Unazidi kufuatilia taarifa zetu za TV47 Wikendi. Sasa tudunde viwanjani. Mahigaini FC na Kutus Queens FC ndio mabingwa wa makala ya kwanza ya kombe kuu la Mheshimiwa Mary Maingi. Timu hizi za wanaume na wanawake zilishinda mechi za fainali katika uwanja wa kimataifa wa Wang'uru katika eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Mahigaini FC almaarufu Hot Bullets ilicharaza Thiba FC almaarufu Youngsters mabao 2-1 katika fainali iliyochezwa leo jioni. Bao la ushindi lilifungwa kwenye kipindi cha pili. Nafasi ya tatu ilinyakuliwa na Ngurubaini FC baada ya kuishinda Barcelona FC kupitia mikwaju ya penalti. Kwa upande wa wanawake, Kutus Queens ilitoa ubingwa baada ya kuitandika Naivas Queens mabao 3-2 katika uga huo huo. Gitoini Queens ilitosheka na nafasi ya tatu baada ya kuipiga Gathiriri Queens kupitia mikwaju ya penalti. Washindi kunradhi walipokea shilingi 100,000 kila moja pamoja na jezi na vifaa vya soka. Zaidi ya vilabu 110 vilishiriki kwenye mashindano hayo ya kila mwaka. Kila timu iliyoshiriki pia ilipata jezi na mipira.
We started from the ward level. We've had 96 teams from the boys, 16 teams from the girls, and another 16 teams from the volleyballers. So you can see 112 teams, that's not a small thing. We started last year in May, and the teams now have culminated to these finals. We hope that we are going to have funds to run this tournament next year and the year before. And we are calling on all sponsors, people of goodwill, to come and support us.
Na nimefurahia sana. Hapa ni mahali tutapata nafasi kuambia kuhusu teenage pregnancy. Hapa ni mahali tutapata nafasi kuongelesha, kuambia vile wasichana wanauliwa kule Nairobi.
Tusaidiwe, tusaidiwe kama kusaidiwa na ma uniforms, kusaidiwa na boots. Unacheza, unaona wengine wanacheza miguu chuma, wengine wanacheza na rubbers. Si vizuri, na kila mtu anajituma uwanjani. So mi ningependa kusema timu yangu kama captain wa Nevas tumejituma siku ya leo, ingawapo hatujaambukia ushindi, lakini tumejituma. Ningependa serikali isiegemee upande mmoja tu wa wanaume.
Kulingana na vile walicheza, pia sisi tukatia bidii. Yenyewe walituchezea dakika 5 za kwanza na wakatufunga hiyo dakika ya 5, nasi tukasema lazima tung'ang'ane, tung'ang'ane mpaka tuwin. Mimi kama mchezaji wa Lakers nimefurahia kufunga hat-trick, lakini sikubahatisha, hiyo ni kawaida. Hata nilikuwa nataka bao kama 5 hivyo, lakini zimenikataa.